Internationally ingekuwa hivi. Ladies and gentlemen, give it up for the talented, the what else are we? Reverend. Okay. Ladies and gentlemen, give it up for the talented, the hilarious, the charming, from the leafy suburbs of Kikuyu, give it up for Loveline and Karen!
Lakini wacha tu turudi tu hapa kwetu Kikuyu. Sisi ukuanga introduced hivi. Next on stage is Alliance, is it boys or girls? Alliance Boys with a stand-up comedy. Excuse, the adjudicator's bell has already rung. Masaibu ya msanii wa Drama Fest.
Ya msanii wa Drama Fest.
Wacha tu turudi kwa shule.
Hey, nakwambia hiyo siku umekuja uko na psyche yote, unajua play ni moto na ni kuhusu shetani na angels. Unasema bas, venye mimi ni roho safi, lazima nimepata hiyo role ya angel. Kidogo kidogo director anakuja na kuuliza, wewe umewahi kuona angel mweusi? Director anakuambia labda wewe ukwe kunia kuchoma watu.
Nimekuja hiyo siku auditions na Masai nikijua casting ni by color. Alafu si mnaona tu mimi niko na rangi ya thao. Director akiniona nafurahia. Yellow man. Come. Juani mielo yellow hivi tunaweza kupatia karakta ya mlango. Na unajua ni nini? Unajua ni nini? You can guess it. Ya school bus. Alafu juu mimi ni mdadi mdadli hivi, ananiambia utaanzia mlango ya school bus, alafu utamalizia mlango ya choo ya kanjo. Hapo self esteem inapigwa kwa tu flash. Safi. Masaibu ya msanii wa Drama Fest.
Masaibu ya msanii wa Drama Fest. Acha nikwambie, saa rehearsals zikianza, hapo ndio unajuanga maadui wa drama na wase wenye wanapenda drama. Yaani bell imering tu hivi, classes zimeisha. Unasikia mtu anasema, kwani leo mwende kushout shout? Busherians, mara ngapi tutawaambia? It is called the art of projection. Alafu hiyo siku yenye utachelewa kwenda dining hall, kuka na kwanga amekusimamia hivi. Unafika na kuuliza, watu wakikula ulikuwa unakula mistari. Alafu anakuambia, si basi uingie karakta ya kushiba.
Masaibu ya msanii.
Ya msanii wa Drama Fest.
Si wasanii tunaonanga mambo mengi sana. Si mliona hapa juzi Drama Fest ilikuwa sponsors walikuwa fresh. Sasa shida ni sponsor ni wa sweets, yani sukari.
Sukari
Sukari is the biggest enemy of your voice. Kwanza kama uko drama club. Sasa zile tu umenyeta nyeta tu kidogo, umeenda ukanunua sweet. Venye tu unaweka hivi kwa mdomo, unasikia director anakuuliza, wewe unataka kuharibu sauti? Jameni, mnataka tukule na macho? Basi si mngeleta tu sponsor wa unga tukule ugali na tuteremshe na mayai na kachumbari. Masaibu ya msanii wa Drama Fest.
ya msanii wa Drama Fest.
Alafu si wasanii tunakuanga na shida.
Sana. Hii fest, drama fest inakuanga na inequalities. Inequality, sorry.
Hii trophy hapa. Nani anaweza guess ni ya nini? Hii ni trophy ya solo verse.
Alafu hii you can guess ni ya nini? Yaani hii ni trophy ya mzee wa stand up comedy. Yaani nimekuwa tu nikipractice 3 months nipewe kitu kama hii. Sawa? Alafu kwa hii fest nilinotice kitu kingine. Kuna kuanga tu na two types of directors. Directors wa kawaida na a group of directors. Sasa kwa hii group of directors kuna directors watatu. Kategoria ya kwanza ni directors curtain raiser. Hawa ni wale wenyewe. Si mnajua madirector ni nini? Watu wenye wana train watu wa play nini nini. Sasa huyu director curtain raiser. Item iko stage, curtains hazijafunguliwa. Mnaona tu ametoa kichwa hivi. Alafu anakanika anaangalia kitu serious. Alafu anarudi ndani.
Alafu kuna director category number 2. Huyu anaitwa director backup performer. Yaani student ana perform hapa stage, lakini director pia ana perform hapo kwa audience. Ukipanua macho, pia yeye anapanua macho. Ukifungua mdomo, pia yeye anafungua mdomo. Ukiinuka tu kidogo hivi, pia yeye ameinuka. Nakwambia hawa ma directors, hao ndio tunasemanga waende nyuma, waende kae backstage. Lakini pia wakienda backstage, cultural dance ni ya wasichana, lakini bado unasikia sauti ya kiume hapo nyuma.
Masaibu ya msanii wa drama fest.
Ya msanii wa Drama Fest.
Alafu kimalizia malizia, si mnajua tu kila mtu ana expecting kushinda. Mmeperform stage lakini unluckily hamjashinda. Yaani hadi mkikuja tu hivi na basi hapo kwa gate, wote ana haraka za kufungua. Alafu anakuja anawauliza, yaani mimi nishinde kwa gate alafu nyinyi msishinde stage?
Masaibu ya msanii wa Drama Fest. Asante.